Imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na shirika la kutetea maslahi ya Waislamu la Muhuri. Hii ni baada ya kukisiwa kuhusika na masuala ya ugaidi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Faith Anyula, hatua hii inajiri baada ya kuwepo kwa shambulizi la kigaidi la Al-Shabaab katika mji wa Garissa.
Mahakama Kuu ya Mombasa imetupilia mbali kesi ya unajisi iliyowasilishwa na kundi la kutetea maslahi ya Waislamu la Muhuri dhidi ya serikali baada ya kuhusishwa na shughuli za ugaidi. Mnamo mwaka wa 2015, serikali iliorodhesha zaidi ya watu 80 na taasisi. Haya yanajiri baada ya kundi hilo la Muhuri kukisiwa kama mshirika wa kikundi cha wanamgambo cha Al-Shabaab kufuatia shambulio la chuo kikuu cha Garissa. Serikali pia inaunda akaunti za benki ya Muhuri. Muhuri ilishtaki serikali ili kuondoa jina lake kutoka kwenye orodha hiyo mnamo Novemba mwaka wa 2015. Kikundi cha Haki kilishinda. Shirika hilo la Muhuri lilishtaki Benki Kuu ya Kenya, vituo vya fedha na mwanasheria mkuu wa serikali. Vilevile ilitoa hoja mahakamani kuwa haiwezi kuendesha shughuli zake wakati serikali imefunga akaunti yake. Jaji Dora Chepkwony akiwasilisha uamuzi wake hii leo amesema shirika la Muhuri lilitoa ushauri huo katika kipindi kilichoainishwa cha mwaka mmoja.
PW3 on cross-examination by Mr. Wachira for the AG stated that the first plaintiff filed its case 13 months from the Gazette notice and later on filed a petition on 13th April 2015 to have its accounts frozen. No reason have been furnished to this court explaining why the plaintiff failed to institute its suit within 12 months. It is also noted that
Kwa upande wake, Lucy Hakika, mshauri anayewakilisha asasi ya kiraia katika koti hiyo, alisema kesi hiyo ilipigwa marufuku kwa sababu iliwekwa nje ya kizuizi cha kisheria cha mwaka mmoja baada ya kumalizika kwa mwaka mmoja baada ya ilani ya gazeti kuchapishwa.
The suit has been dismissed for the reason that it is time barred, that the suit was filed outside the 1-year statutory limitation after expiry of 1 year after the Gazette notice had been published. The Gazette notice that listed the plaintiffs, the first plaintiff, as one of the organizations funding terrorism in the country.
The judgment today is a surprise to us, and we are going to appeal. We are definitely going to appeal. We are not going to let it go down like this easily. We'll appeal because the government cannot accuse people falsely and get away with it. We'll go after the government.
Ilani ya gazeti ilikuwa imeorodheshwa mdai wa kwanza kama mmoja wa shirika lililofadhili ugaidi nchini. Hata hivyo, mwenyekiti wa Muhuri Khelef Khalifa ameshikilia kuwa shirika hilo litakata rufaa kufuatia uamuzi huo. Faith Anyula, KUTV.